Hela kwa uzembe na kwa makusudi ni jinai kwenye nchi yetu. Kuna shauri na wao pia mkawahoji, waje watoe maelezo. Mkurugenzi yule ni mtu mwema sana, mtu mwema, lakini ni vizuri yeye na wakurugenzi wake pale wanaohusiana wanaotizama jambo hili waje kusema na watueleze kwa kuzimazima huku tumeshapoteza pesa kiasi gani kwa maana hiyo. Tano ni kuhusu habari ya malaria, ni kuhusu dawa ya kupuliza kuua wadudu kinaitwa viuatilifu hai. Dawa ya malaria inazalishwa pale Kibaha.
Yanahifadhiwa, inawezekana kabisa. Unahitaji tu ku get the right people kukufundisha jambo hili. Sasa hii nilikuwa namwambia Mwabukusi, lakini jeshi la polisi mmechukua notes hapo nilipokuwa namuelezea Mwabukusi. Jeshi la polisi mnachukua notes namna ambavyo nani wa kumuona na nani wa kusema naye mpaka mtakapopata taarifa zote. Saba ni kuhusu masuala ya utekaji. Masuala ya utekaji haya ni mimi nimeyatamka nikasema, wanafamilia wa rais wetu Mama Samia wanahusika, na mi nataka nisiwape tipu za hadharani jeshi la polisi, lakini nataka mfuatilie. Kuna vijana ambao wamekuwepo kwenye mazingira ya Chama cha Mapinduzi, mimi nawafahamu na wao wananifahamu. Ni watu wako very close na Abduli, very close. Hawa watu mnaweza kuwapata kirahisi. Kweli, chukueni maelezo yake pasina kumtisha tisha, tafadhali, pasina kumtisha tisha, tafadhali. Mtaniprovoke mimi niseme vitu ambavyo mtaregret, lakini vitaacha nchi yetu salama. Kwa wote hawa ni mnaweza mkawauliza, na si lazima wafike jeshi la polisi. Tengenezeni mazingira mazuri, mahakama inahoji watu kwa mtandao. Kwa hiyo tuweke utaratibu huo mzuri. Nane, kuhusu kifo cha Rais Magufuli. Hapa nitaunganisha watu kadhaa. La kwanza, wito mwingine kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jambo hili lilijadiliwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kuhusu njama za kuteteresha uhai wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tulizungumza kwenye kamati kuu. Kwa hiyo wito kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni muhimu sana. Lakini mbili, ni yale mazingira ya Morogoro. Ehe, ni vizuri mkapita huko, si kwa maana ya kwenda kuharibu ushahidi. Mimi sina wa katika kama sema Ina sura mbili. Kwenye ile sura ya mwanzo ya dhamira njema, naamini mnafanyia kazi kwa maana njema, kwa sababu hata msipofanya leo itafanyika kesho kwa ustadi na umakini mkubwa, na haki itapatikana. Ni muhimu sana mtazame ile route ya Morogoro ilianzia wapi, ikaenda wapi, ikafikaje. Ziara ya rais hupangwa vizuri, mpango kwa nataka mtizame hata yale mazingira ya pale, rais alitembea kwenda wapi na wapi, alishika nini, alishika nini, umenielewa? Alienda chumba kipi na kipi, unanielewa? Yote haya wale watu wote wafike kutoa maelezo. Na matukio ya kudhuru viongozi wa CCM sio mageni. Ningeshauri pia mumtafute Mzee Mangula. Mzee Mangula yeye alipewa sumu, na siku anaanguka ofisini kwake, mimi nilikuwepo Lumumba, katika watu tulioshirikiana na watu walikuwa Lumumba kumsaidia kwa haraka kumtoa nje, kumuingiza kwenye gari na kumpeleka Muhimbili, mimi nilikuwepo. Unashauri na yeye mumuulize experience yake, lakini pia mumuulize aliyekuwa ZSO wakati ule, kwa sababu tulitangaziwa ni sumu. Uchunguzi uliishia wapi? Ni muhimu sana, uchunguzi uliishia wapi? Hilo namba 8 ya kuhusu kifo cha Rais Magufuli. Namba 9, hela za korona. Niliwaambia iko sheria ya Bunge inayosema fedha zinapokuja nje ya bajeti huwa zinatakiwa zitumike kwenye mambo ambayo hayakupangwa ndani ya bajeti. Hela za korona trilioni 1 na bilioni 300 zilikuja mwezi wa 8 wakati bunge limeshafunga bajeti, na trilioni 1.3 hazikuwa sehemu ya mjadala wa bajeti kuu ya serikali. Wakati huo mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya utawala na serikali ya mtaa. Ndio ilikuwa kamati kubwa kabisa inahusu TAMISEMI. Hela za korona zilipokuja kutumika zilikwenda kujenga madarasa, vituo vya afya na mambo kama hayo. Hayo mambo ni yalikuwa sehemu ya mambo yaliyopangiwa fedha tayari, na wakati huo hela tulikuwa tumeitenga ni trilioni 4 za Kitanzania, na ndio maana ripoti ya 21 22 inayosomwa 23 ilikuwa ina madudu makubwa. Swali, je, bajeti ya maendeleo kwa kina TAMISEMI ilitoka trilioni 4 ikajumlisha trilioni 1.3 ikawa trilioni 5.3. Na je, hiyo trilioni 5.3 toa bilioni 200 zienda Zanzibar, so trilioni 4.1 ni hizo zilipelekwa kwenye maendeleo? Je, tunaweza kujiridhisha tulipata uwekezaji kwenye maendeleo wa trilioni 5.1? Kama ndiyo, kwa nini ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ilikuwa mbaya na chafu kuliko kipindi chochote kile katika miaka hii mitano? Rais akaelekeza itaundwa tume ya makatibu wakuu kwenda kurectify. Hapa sasa wa kuwahoji na kuwaita ni wengi. Tutaanza na Bunge.
Njia ya kwenda bandarini, wanamfuata. Wakaenda njia ya Mbagala, wanamfuata kwa Azizi Ali, sijui wapi, St. Anthony, sijui wapi, mpaka Mbagala rangi tatu, wanamfuata. Akaingia stendi ya basi, wakapaki nje, kuna sheli moja pale. Akageuza gari akaanza kurudi mjini, wanamfuata. Wamekuja naye mpaka gerezani, wanamfuata. Posta mpya wanamfuata, Aga Khan baharini wanamfuata, daraja la Tanzanite wanamfuata. Alipofika kwenye mataa akakata kulia, tunaelekea njia ya kwenda Coco, akabana kushoto, wakapita, akawafuata nyuma. Walipofika pale Coco Beach, ile njia ina kimteremko hivi, alafu kuna njia inakata kushoto inakwenda mpaka juu kule Oysterbay shule ya msingi na kwa makamu wa rais. Ile gari ndogo ikawa imepaki mbele, barabara ya kukata kushoto iko nyuma. Akaja slow kuwatazama movement zao kwa pole pole, akakata kona kushoto kwa kujiamini kabisa, kwa sababu naye ana Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Jamaa mmoja akashuka kwenye ile gari akachukua bodaboda, wakaanza kumfuata nyuma, akaenda nao mpaka Haile Selassie, wakakata kulia mbele. Wamefika pale mbele ya samaki samaki, akawachenga, wakapitiliza mbele, akabana pahala, wakarudi, akawageuzia kibao ule mtaa wa ndani, akaanza yeye, akawa nyuma yao, bodaboda iko mbele, kawakimbiza. Sasa ule mtaa una matuta, wakakimbia. Tuna rekodi zote, picha mnato, still pictures, picha mjongeo, video za gari, za watu na tukio la bodaboda. Nikawashauri nendeni mkaripoti polisi. Wakaenda polisi Oysterbay. Polisi Oysterbay wakasema swala hilo peleka polisi Tabata, Tabata shule. Wakaenda Tabata shule. Polisi Tabata shule baada ya kusikiliza wakasema swala hili peleka Central Police mjini stesheni. Wakaenda Central. Kufika Central wakasema jambo hili peleka Buguruni. Wakatoka hapo tena wakaenda Buguruni. Wakafika Buguruni ndio wamefunguliwa jarada pale. Sasa umewapa taarifa zote na bado unaambiwa mara kusema tupigie simu, ukipiga tupo kwenye kikao, hayupo mpelelezi. Wakutana na wapelelezi mara ya pili au ya tatu baada ya kuzungumza kwenye simu, na wakawaambia muwe makini na nini, kama kuna lolote tujulishane. Mengine ni story details kwa sababu ni jambo liko kwenye uchunguzi. Hivi inawezekanaje katika jambo kama hili tukashindwa kuchukua hatua ya haraka? Kwa sababu mimi kama kiongozi na mtu ambaye nimekuwa kwenye dhamana, najua mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kipindi kile zinaitwa hivyo, siku hizi ni kamati za usalama. Ni kitu cha mara moja, nimeshaipata gari, nimeshapata walikuwa kwenye gari, shauri linaendelea. Nimekaa mimi nimefanya kazi Dar es Salaam mpaka mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimefuatilia kesi nyingi za namna hii. Kwani jambo hili liko wazi, linachukua muda? Hiyo moja. Mbili, dada yangu katekwa, mpaka leo hajapigiwa simu kuambia nini mwendelezo. Na mimi nimewambia, mimi nimelichunguza kwa kina, kwa intelijensia ya juu sana. Kuna kila viashiria vya kuwajua wahalifu, lakini hakuna taarifa yoyote mpaka leo. Sasa nitawaeleza matukio ambayo yamenitokea mimi moja kwa moja ili muelewe ya kwamba imani ya jeshi la polisi hata kwangu najitahidi sana na namwomba Mungu niendelee kuwaamini kwa sababu nawapenda rank and file polisi, polisi wale wa kiwango cha wasiokuwa na cheo, wengi marafiki zangu tuna chat nao mtandaoni. Tatizo lipo kwenye uongozi hapa. Tusiharibu heshima ya jeshi la polisi.
Sasa mimi nitawaeleza. Mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo, na sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja kwa kila jambo moja ambalo linihusu mimi. La kwanza, mwaka 2010 mimi nilivamiwa na majambazi wenye silaha nikiishi Bahari Beach, zaidi ya 15 wakaingia kwenye eneo la nyumba. Mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, walipiga risasi ule mlango wa mninga. Hawezi kuamini, mimi nimeenda range, najua SMG maana yake nini. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi, akanipiga piga pale, piga piga. Sasa nilikuwa sijavaa shati, nimevaa suruali yangu moja ya jeans imechanika chanika, so wakadhani kwa sababu silikuwa ni mzima taa, kwa wakadhani huenda yule msaidizi mwangalizi wa nyumba ndio huyu kakimbia ndani polepole kakimbia. Lakini nilisali nikamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu jamaa wa nje anasema mpasue tuondoke, mpasue tuondoke. Nikamwambia Mungu, ndio hiyo ndio sala fupi nimewahi kuomba kwa Mungu. Mungu, ukimruhusu huyu bwana anipasue, unanipokea mbinguni sasa hivi. Basi wale jamaa wakaondoka tu kimya kimya, wakaniacha pale. Polisi wanajua hili tukio, hawajawahi kutoa mrejesho kutoka mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2025, 2010, 2020, 2020, 2020, miaka 15 baadaye sijawahi kupewa mrejesho wowote. Mwaka 2015 nyumbani kwangu tena nikavamiwa, jeshi la polisi wanajua, Chama cha Mapinduzi wanajua, tulikuwa kwenye kampeni, sijawahi kupata mrejesho. Mwaka 2021 nyumbani kwangu Dodoma kukavunjwa, wakaingia watu wakabomoa, wakatafuta vitu pale na nini, zimeachwa alama pale kwenye vioo na kila kitu. Tukaja na wale forensic police wakaweka pale maungaunga yao we, wakasema tutawapata. Sijapata mrejesho mpaka leo, si alama zilizochukuliwa wala vitu vilivyo, na hawakuiba, walichukua kitv kimoja ili kupoteza ushahidi, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna production house, ilikuwa ni fully fledged production house ya shule ya uongozi. Hawakubeba kitu hata kimoja. Sijai kupewa mrejesho kuhusu jambo hili. Hiyo ni mwaka 2021. Mwaka 2025 wanakuja watu nyumbani kwangu Masaki, labda hilo sio tatizo. Wanakuja watu nyumbani kwa dada yangu, wale walikuwa wananitafuta mie kwenda, hakuna mrejesho, hakuna maelezo. Hiki ni kitu kibaya sana, na hapo sijazungumzia mashambulizi ya kimtandao. Kila siku iendayo kwa Mungu, Facebook, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako, halo, wanataka kubadilisha akaunti yako. Juzi mtandao mmoja wa simu sitautaja, wame swipe line yangu, waka prompt mtandao Kujitumia code kana kwamba nimepoteza password. Mungu bariki, naamka asubuhi naona mitandao imeji log out. Hasa na kwa sababu namshukuru Mungu ameshaniwezesha kwenye mambo haya, nilikuwa mbele ya wakati. Hapo hapo nikaiondoa ile kwenye two factor authentication, nikaongeza mfumo mwingine ambao huwa hamwezi kuupata, nikazirecover account zangu. Na hapa nataka kusema hata akaunti yangu ya Twitter ilikuwa na followership ya watu 700,000 ilifanyiwa shambulizi la kimtandao kama hivi. Na nitoe rai, kule Twitter kuna mtu anatumia jina langu kupost vitu. Ile akaunti si yangu, na watu wote wenye mapenzi mema naomba muiripoti kwamba yule mtu anafanya impersonation, anajifanya ni mtu mwingine wakati sio, anajifanya ni mimi Humphrey Polepole, lakini mimi sio yule mwenye ile account ya kule Twitter inaitwa Ambassador Pole Humph, something like this. Naomba sana hiyo mlizingatie, ili asiendelee kupotosha watu. Watu wengi wanamtumia habari mle na wanaweza kuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa ile, ngoja niitafute hapa vizuri inavyotamkika. Naomba sana msiingie mtego wa kuwasiliana na hiyo account. Inaitwa, dakika moja tu, itwa, dakika moja tu, nataka niipate ili nisiwaingize kwenye mtego. Ni watu wenye hila mbaya wanatumia jina langu mtandaoni huko Twitter. Yes, anajiita Ambassador Humphrey H Polepole, ila ile handle anatumia Polepole Humph, Polepole HUMPH. Hiyo ni akaunti feki, sio ya kwangu. Naomba lizingatie hilo. Mwisho, jeshi la polisi, hapa nitasema dakika 4 chapchapo. Jeshi la polisi mnaniita, lakini kuna tatizo kule serikalini. Unafahamu nijiuzuru, na nilipojiuzuru nilijua tafsiri yake, na serikali ikaja kusema imeniachisha kazi kwa manufaa ya umma na kunivua hadhi ya ubalozi. Hiki ni kitu cha kawaida na mimi nawaunga mkono. Lakini nilipokuwa nazungumza na wenzangu, watumishi wenzangu, watu wa serikalini huko, nikawauliza hivi sasa mfano nimeshajiuzulu na nimeshaachishwa kazi na sina hadhi ya ubalozi, vipi wanafamilia wangu kule Kuba? Nina vitu kule, nimekaa miaka 3, nilipelekwa na serikali, je, mtanirudisha? Maelezo niliyopewa ni kwamba kwanza, wewe hujaachishwa kazi, wewe Mama Samia ameelekeza ufukuzwe kazi, sawa? Ndio. Na unakosa stahili zako zozote, nakubali, msinipe stahili wala siziombi wala sihitaji. Ehe. Lakini nyinyi mlinipeleka Kuba, wakaniambia hata kukurudisha hautorudishwa. Nikasema he, shughuli hiyo. Kwa hawa watu wa serikali na Mama Samia wamenitelekeza Kuba, halafu wananiita polisi Central, hamtaki kunirejesha nyumbani. Mbona ni haki ya mtumishi, hasa kwa sababu nimefukuzwa kazi, lakini nikiwa kituoni, kwa hamtaki kunirudisha nyumbani? Au mnasemaje? Mnataka niombe uraia wa Kuba? Eti ndio mnachotaka nisirudi? Nawaachia ninyi, mimi sina matatizo sana kwa kweli. It's not a big deal. Na hii nimeitoa sio kama malalamiko, nikawafanya jitihada ya kumtafuta katibu mkuu nje, katibu mkuu nje hawapokei simu zangu tofauti na utaratibu, but it's okay, I understand pressure wameipitia, msukosuko wanao, na mtu yote sasa kuongea na mimi ni kama vile unajitafutia balaa. Kwa baada ya kusema hayo, polisi mmechukua maelezo yote vizuri, zingatieni, fanyieni kazi. Mungu akipenda, kesho au kesho kutwa tunapanda. Nitazungumzia miundombinu na huduma ya usafiri wa mabasi ya mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam na namna gani tunahujumiwa kwa makusudi. Nawashukuru, asanteni sana. Mungu awabariki nyote. Mungu wa mbinguni awabariki nyote.
Nyote mnaoliombea taifa hili, nyote mnaofunga na kuomba katika taifa hili, nyote wa dini zote, nyote Mungu awabariki sana. Asanteni, tutaonana ndani ya siku 2 zinazokuja. Pesa zetu za bibi huwa mnapeleka wapi? Kwa sababu si kwamba watu hawalipi, wanalipa. Haya, twende lingine. Husikii serikali ikiwa na msukumo, unaelewa, msukumo mpana wa kufanya viwanda, unajua vya madawa, industrialization, umeelewa, ya pharmaceutical sector. Unajua tunataka tu industrialize pharmaceutical sector, tunataka tuweke viwanda vingi katika sekta ya madawa, lakini husikii. Na tunasema tutengeneze madawa. Unajua dawa ziko aina mbili. Hapa nataka kuna kitu kinaitwa dawa generics, dawa halisi, umenielewa? Dawa halisi ile ambayo tunasema, unajua kuna kitu kinaitwa branded medicine, alafu kuna kitu kinaitwa generic medicine. Branded medicine ni ile dawa watu wameitafiti kwa miaka mingi, alafu ikawekewa hati miliki. Nitakupa mfano. Kwa mfano ukisema Panadol, ile ni branded medicine. Panadol ni ile ni brand, Panadol ni brand Panadol. Lakini kwani Panadol ni nini? Panadol kitaalamu, Panadol ni paracetamol. Ndio kemikali kuchanganya changanya unapata paracetamol. Kwa unaweza kuwa na paracetamol ikatengenezwa hapa Tanzania na watu wakapona, na kanuni za kidunia zinasema branded medicine na generic medicine zinapaswa kuwa hivi. Kule unanunua jina, unanunua dawa. Tunashindwa kununua teknolojia na tukawekeza kwenye viwanda vya kutengeneza paracetamol Tanzania, dawa ya kuondoa maumivu. Tunashindwa, pesa kidogo. Wale watu wa MSD wanaka kiwanda kao kakeko kale kanayumbishwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu CCM mtandao na genge lao ndio wameshika, sio biashara ya makaa ya mawe, madini, almasi, dhahabu na kila kitu. Wameingia hata kwenye sekta ya afya, wao huko ni wanufaika. Hapo kati kuna madalali wanaofanya biashara ya kununua dawa nje. Hata serikali inalazimishwa inunue dawa kwa madalali, na dawa ya dalali imeshaweka cha juu, haiwezi kuwa nafuu kwa Mtanzania. Hawa wanajua, ndio maana hawataki kujenga viwanda vya dawa. Hata vile vinavyojengwa na watu binafsi wanavikaba kaba kabisa, wanaviwekea vikwazo vingi. Kwa mfano hapa Tanzania ni rahisi kuagiza dawa iliyokamilika kamili ikaja Tanzania bila kodi, lakini ngumu sana kununua ingredients, vile viungo tofauti tofauti tukavileta Tanzania alafu tukaviunga tukatengeneza paracetamol. Hii ni ngumu zaidi kuliko kuagiza dawa kamili Panadol. Si kama mnanielewa? Yaani hapa Tanzania ndio taifa la hovyo kabisa, sio taifa la hovyo, ni viongozi wa hovyo kabisa wasioona mbele kwamba ni ngumu kuagiza kwa Kiingereza sema ni active pharmaceutical ingredients, vitu vile ambavyo unakuja unavichanganya changanya unapata paracetamol, dawa ya maumivu. Ni ngumu sana hapa Tanzania, vikwazo ni mkuki, ila ni rahisi kwenda kununua dawa ishakamilika, imetengenezwa India, unaileta unampatia mtu anywe. Kwa siku India wakikataa kutuuzia dawa tumekwisha. Wanyakyusa wanasema tufuile nyambala. Wanaume tumekwisha, na wamama wote na watoto wote. Ili halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Na nitawaonyesha baadaye kwamba inawezekana kuanzisha viwanda vya madawa. We just need to make a decision. Asubuhi itakuwa. Hawa ni wadhaifu. Kama ameshindwa juzi kuvunja mtandao kwenye mkamati kuu, akageuzia akabadilisha gia angani, wakajifanya wanabadilisha kanuni za uchaguzi, ataweza kusimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano? Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu.
Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi. Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, mnaelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili, nataka hili, linakuwa. Na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwanaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi, kashindwa. Malaria dawa iko pale, kashindwa. Mimi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa. Udhaifu tu, wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie kwa sababu usingefika Ikulu usingekuwa balozi ngonye ngonye ngonye. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishe. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema ana ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako mm. Akawafukuza. Lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu uamuzi hakuna. Mimi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mimi namuomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Akisema inakuwa ndio, kisema ndio ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, madhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda kinatengeneza dawa zote. Tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali. Lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure za msaada za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa. Kwa mfano kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo, na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mvivu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili zinatengenezwa mpaka zinafika at innovate, yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu, tukaondokana na magonjwa ya moyo. Kisukari, kisukari kina dawa ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mi najua, nimeona utafiti, ukitazama teknolojia ya India, utazama teknolojia ya kwingine, unaunganisha, unakuwa unagonga chai. Kuna chai kiungo, ukigonga hiyo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo.
Mi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mimi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mimi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli, na nitawataja kwa majina wote. Tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki, wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje wakati zinaweza zikatengenezwa hapa. Mimi sikubali. Sasa tukimbie chapchap, twende nyingine, niwarudishe tena mwangalie pale. Nyingine twende hapa, ndio nyingine ni bima ya afya. Sasa bima ya afya hii tunafanyiwa mzaha. Nimejaribu kuchukua point kama saba hivi, kwa nini hawako serious kwenye bima ya afya. Bima ya afya. Point ya kwanza, bima ya afya ni jambo la kisayansi, sio jambo la longolongo. Unaenda unadanganya watu kwenye mikutano ya hadhara kule, tunaleta bima ya afya kwa wote. On what basis? Sasa la kwanza ambayo ni pungufu kubwa kwenye bima ya afya ya sasa hivi na hata hiyo unasema inayokuja ni kwamba kazi ya kisayansi ya kiutafiti kwenye eneo la bima tunaitwa actuarial, yani actuarial science, ule utafiti wa kina katika sekta ya bima na mifuko ya bima haijawahi kukamilika iliyo inayotueleza namba zikoje, uhalisia wa Tanzania ukoje, umenielewa? Na zile ambazo zimefanyika zimefanyika in piecemeals, unajua vipisi vipisi. Kwa hiyo huu mfuko wetu wa NHIF leo hii ukiuliza on what basis, ni katika msingi gani wa kitafiti unaotoa uhalali na ushuhuda wa huu mfuko kuendelea kuishi kwa mafanikio? Hakuna. Wamekaa watu pale wanajifungia ofisini, wanapigapiga hesabu, wanaangalia dawa shilingi Panadol shilingi ngapi? Shilingi hii hapa. Kwa hiyo kama tukimwambia huyu atoe hela fulani, alafu akija akanunua Panadol tayari umeona tumepiga hela hapa juu. Ndio thinking yao ilivyo. No, it's purely science. You have to focus on the numbers. Uelewe tuna watu wangapi, tuna magonjwa gani, umenielewa? Na iwe detailed. Kiingereza nasema evidence based actuarial studies and findings. Kwa Tanzania hatujafanya. Mbili ni ukosefu wa tofauti katika muundo wa malipo. Kwa si unanielewa hapo? Ya makundi tofauti tofauti. Kwa mfano wanasema hivi, tuna makundi tofauti tofauti. Kuna watu wameajiriwa, si ndio? Kuna watu wameajiriwa serikalini, kuna watu wameajiriwa sekta binafsi, sekta rasmi. Lakini kumbuka, nitakupa mfano huko serikalini, kwa maana ya taswira pana ya government, kuna watu wameajiriwa ndani ya serikali kuu, kuna watu wameajiriwa bungeni. Hizo bima tofauti hizo nakwambia. Haya, halafu kuna wale wa CHF, hata kama wanasema ile iliyoboreshwa. Halafu kuna watu hawako serikalini, hawako sekta binafsi, yani wako tu katikati hapo. NHIF haijaweza kutambua makundi hayo tofauti na tunayapangiaje bei zake, thamani zake, na tutatoaje huduma za bima kwa watu hao. NHIF imejengwa kimsingi kwa kutumia pesa za watumishi wa umma. Hii haiwezekani na haikubaliki. Tatu, mapungufu katika takwimu. Takwimu mtihani kwenye nchi yetu, mtihani mkubwa takwimu, mtihani mkubwa takwimu. Mfano, hivi mtu akitaka kuingiza dawa hapa nchini, kwa mfano anasema mimi nitakuleta hapa dawa ya maumivu makali ya viungo, kwa mfano, kwa unaenda pale TMDA. TMDA Wanatakiwa wajue hii dawa inahitajika nchini ama haihitajiki. Sasa haya nasema kwa sehemu ili tusivue nguo serikali. Hakuna pahala panapoonesha kwa ushahidi hapa Tanzania tatizo la ugonjwa wa maumivu makali ya mifupa ni kubwa kiasi gani, kwa watu gani, kwa rika gani, kwa maeneo gani, au kwa